Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama alivyozungumza mkuu wetu wa shule ya Kahororo, nichukue nafasi hii kwanza kupongeza na kamati ya ujenzi, na tumepita na bodi ya shule kujionea ujenzi unavyokwenda. Tunawapongeza na tunawashukuru sana. Ataongea mwenyekiti kwa muda ukifika. Lakini la pili, Barrick wanamsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana kwa kuwa wao wanasema na sisi tumuongezee nini nguvu kama kampuni ya Barrick. Kwa hiyo tunayemshukuru zaidi pale, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la tatu, tulikuwa tunazungumza na wajumbe wa bodi na mwenyekiti. Kwa kweli kila mtu akija hapa kaangalia vizuri mradi unavyokwenda, kila mtu yani moyo umesafishika vizuri. Na sisi tunazungumza kwenye kata yetu ya Kashai, swala sio miradi, tunataka miradi yenye nidhamu. Swala sio miradi, miradi yenye nidhamu. Thamani ya fedha na thamani ya mradi vifanane. Hata mtu akija kukagua, hata kama sio msomi, aseme ninavyoona mimi hapa mambo yamekwenda vizuri. Kwa hiyo mkuu wa shule tunakupongeza, tumeona bweni la kisasa kabisa zuri, tumeona madarasa, na ukichukua thamani ya fedha kwa kweli unaona mmekuwa waadilifu wa hali ya juu sana sana sana. Kwa hiyo sisi kama kata tunakupongeza, na si mara ya kwanza, ni mwalimu ambaye ni mwadilifu, ni msikivu, lakini pia ni mtu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo toka kulipo mradi huu mimi sikuwa na mashaka yoyote. Na mwisho mimi niseme tunataka miradi hii iwanufaishe wananchi, sio watu wanufaike kwa sababu wanufaike kwa miradi. Miradi wanufaishe wananchi, ndio lengo la Mheshimiwa Rais. Sio mradi uje alafu tuanze kunufaika na miradi sisi. Mradi ule uende kwa wananchi wanufaike na matunda mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo bila kupoteza muda mimi nikushukuru na chama tawala, Chama cha Mapinduzi na bodi ya shule, kwa kweli kimsingi mmetuheshimisha. Mmetuheshimisha vizuri sana. Na nimaliza niseme kwamba niendelee kutoa wito kwamba kwenye kata yetu ya Kashai tumepata miradi mingi sana. Moja ya sifa tuliyokuwa nayo, tumekuwa waaminifu. Naweza kuisema kabisa bila uoga. Tumekuwa waaminifu kwa sababu si wengine ambao pengine tumechaguliwa hatuingize mikono mle ndani. Unaacha wataalamu, wewe unakaa pembeni kuwasimamia. Ukishafanya hivyo mambo hayawezi kuharibika kwa sababu utakuwa una kitu ambacho umeingiza nini? Umeingiza mkono mle ndani. Lazima mambo yaende vizuri. Lakini wewe mchaguliwa ukianza kuingiza mikono mle ndani italeta shida. Kwa hiyo Kashai moja ya sifa ambayo imetupelekea kufanya mambo mazuri kwa sababu mimi kama mchaguliwa nilichukua mawazo ya mzee alioniambia na walionichagua kwamba lazima uingie ndani, lakini usiombe wala kupokea nini? Rushwa. Kwa kuwa nilikuwa maneno niliyasikia na nilikuwa nayaishi, nimetupelekea leo tukapata miradi namna hii. Kwa sababu ningekuja kumwambia mkuu wa shule njoo hapa, nikaanza kumsumbua, ningefanyaje? Pengine labda kwa uoga, pengine labda angenipa shilingi ile 5,000 anayoitoa kunipa ile kwake inamuumiza, kwa sababu kwenye bajeti ya kunipa mimi simo. Kwa hali hiyo nikupongeze mkuu wa shule, endelee kusimama. Miradi itakayokuja nyingine yoyote, simama kidete. Asitokee mtu yoyote akakutisha katika miradi kama hii akasema, kwa sababu mwisho wote ikiharibika atakayeulizwa ni wewe, sio mimi au sio yeye anayekuja kukuambia. Simama. Hata mtu akikuchukia, akuchukia kile Mungu atafanya nini? Atakutetea. Kwa hiyo wito wa Mheshimiwa Rais ni huo, na bahati nzuri tunaye mkuu wetu wa mkoa sasa ambaye ni mchapakazi, Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa. Ni mama mchapakazi na amekuja kutusaidia kwenye mkoa wetu wa Kagera.
Yule amekuja kama malaika.
Unaona, mzee anasema kama malaika. Kwa hali hiyo tunaendelea kuzungumza wote kwa pamoja. Naomba tuendelee kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo yetu tuliyokuwa nayo, lakini pia katikati kuna kiungo na Mheshimiwa mbunge na yeye kwa katika mambo anahangaika kwa sababu ndio kiungo kati ya serikali kuu na halmashauri. Kwa hiyo na yeye tuendelee kufanya nini? Kumpongeza chini ya baraza la madiwani ambao pia anaendelea kufanya kazi kwa sababu ya miongozo na kanuni zetu. Mimi sina la kusema zaidi, nimefurahi kwa sababu mambo yakiharibika, kwa kwanza ni diwani, hata kama pengine yajui. Yakipendeza inawezekana usiulizwe kwa sababu imeshapendeza, lakini uhalisia yakipendeza yakiharibika anayeanza kulemewa ni nani? Ni diwani. Kwa hiyo mimi nafurahi, nashukuru wazee wangu mmetuheshimisha, na uendelee hivi mkuu wa shule. Endelea na Mungu atakulipa tu. Mungu atakulipa. Sina shaka.